Kwenye ligi ya mabingwa Yanga wanataka wapige hatua zaidi, kwa sababu msimu uliopita waliishia hatua ya makundi. Sababu mojawapo kuishia hatua ya makundi ilikuwa ni pamoja na mpira waliokuwa wakicheza, ambao baadhi ya mechi walikuwa hawachezi kimahesabu zaidi, hawachezi ile tunasema objective football, mpira wa malengo. Ni kwa sababu gani? Kuna mechi waliupiga mwingi sana alafu matokeo ovyo, jambo ambalo timu kubwa zote Afrika kwenye michuano ya CAF zinafanya vizuri huwa wakuti hivyo, wanacheza pira baya, pira la alivutii, ila wanasonga mbele, ndio pira la CAF. Sio, naelewa vizuri? Yanga kwenye hatua ya makundi kwa mfano tu walicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa Mkapa, mechi ya kwanza ambayo ilikuwa inafundishwa na Florent Ibenge, sasa hivi kwa Azam. Dakika 90 Yanga walimiliki mpira zaidi ya asilimia 60, watu wanashangilia. Yanga walipiga mashuti 15, watu wanashangilia. Wao wamepiga mashuti matano. Matano on target. Al Hilal Omdurman mashuti matano tu. Mawili on target, yote kamba. Kafunga Adama Coulibaly, kafunga Yasser Mozambique. Yanga yote mechi imeisha 2-2. Takwimu nyingine zote excellent, unapiga makofi kwamba tumepiga mwingi, pasi nyingi, mashuti mengi, ngapi ngapi? 2-2. Sio hilo, akaja MC Alger. MC Alger kwa nafasi kwenye kundi ilivyokuwa, walikuwa wanataka sare yoyote ili wasonge mbele. Yanga walikuwa wanatakiwa wapate ushindi wote wasonge mbele. Hiyo mechi Yanga walimiliki mpira asilimia 69. Asilimia 31 tu MC Alger, watu wanashangilia. Hiyo mechi Yanga walipiga mashuti 18. MC Alger mechi nzima dakika 90 walipiga mashuti matatu. Moja limelenga shabaha. Yanga 18, matano on target. Hiyo mechi MC Alger wakicheza pira baya, pira bovu, ita jina lingine unalotaka, pira gimbi, pira lisilovutia, sema unavyotaka, ila mimi naita mpira wa kikubwa wa CAF. Kazi yao ilikuwa kila wakipata nafasi wanapoteza muda. Pasi pa kumpasia mwenzake atacomplicate, atarudisha kwa kipa, kipa anarudisha. Yaani sekunde nyingi katika kupasiana kwenye eneo lao. Wakipata fursa kiguso tu kidogo kenda chini kalala, watu mnakasirika, wanawatoa kwenye mstari, mechi shehe ilisha bila bila. Nani alisonga mbele? Sio aliyepiga mpira mwingi, sio aliyepiga soka sambusa, soka biriani. Ni MC Alger aliocheza pira, taja maneno maovyo sasa ya ovyo ovyo. Pira baya, pira gimbi, pira
Mpira alivutii.
taja unavyotaka, ndo aloenda robo finali. Na sio hilo tu, wafuatilie kwenye raundi ya pili, tutawashuhudia sasa Al Ahly watacheza, wafuatilie Esperance de Tunis, wafuatilie RS Berkane, wafuatilie timu hizi zenye mafanikio makubwa makubwa kwenye michuano ya CAF. Michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, linapokuja swala la mtoano, mpira wanaocheza hauvutii. Wanaocheza mpira wa kuvutia timu moja tu, Mamelodi Sundowns, ambayo ndio staili ya kucheza. Bahati mbaya sana tangu 2016 hawajawahi kutoa ubingwa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wamejipapatua sana nusu fainali.
Wanapiga pira sambusa, soka biriani. Matokeo yake wao wanaocheza pira baya hao wanapishana tu bingwa. Al Ahly, Esperance nao washawahi kuchukua. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wakati wanakwenda ligi ya mabingwa, hata wale wanaopiga pressure kwenye benchi la ufundi la Yanga wajue mpira kwenye michuano ya CAF, swala la soka sambusa, soka biriani likipigwa basi liambatane na kutimiza mpango kazi wa timu ambao ni kusonga mbele, lakini linakuwa halina maana yoyote kama mnacheza soka la kuvutia alafu mnatolewa. Na mfano alionyesha Gamondi wakati anacheza na Mamelodi, watu wanasahau tu. Wengi tusema Yanga imecheza vizuri. Vizuri hiyo hakukuwa na pira sambusa kwa Yanga. Ni kwa sababu gani? Kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga umiliki mpira ulikuwa ni asilimia 31. Sawa. Wakapigiwa kwa ufupi mechi ilisha bila bila. Marudiano Loftus Pretoria nchini Afrika Kusini, Mamelodi walimiliki mpira asilimia 74, Yanga asilimia 26. Upo. Mashuti Mamelodi wakapiga 11, manne on target, Djigui Diarra alicheza yote. Hiyo mechi waliokuwa na nafasi ya kukaribia kufunga ni Yanga dakika 58, 59, shuti la Stephane Aziz Ki liligonga mtamba panya likaonekana kuvuka goli. Mwamuzi Dahane Beida Mauritania na wasaidizi wake hawakuipa Yanga bao lilostahili. Yanga ikaja kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Mechi ilisha bila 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 bila. Lakini lile bao lingeweza kuwavusha Yanga kwenda nusu finali katika mechi ambazo Yanga hawakupiga soka sambusa, soka biriani, walicheza kimalengo. Umeshaona? Sasa kwa hiyo kocha atakapokuja, kama ni kweli la Cotton Drabe au hata aliyepo kama akiendelea, lazima kutofautisha. Sio kila mchezo tutatakiwa mcheze soka la kuvutia, soka sambusa. Kwenye kafu hao wanaocheza hilo pira baya, rekodi zinaonyesha ndo hufanikiwa, na kwenye hatua hizi hawachezi huo mpira, wanacheza kimalengo. Ndicho anachotaka kusema kwamba hii ni udhaifu ambao watapaswa wafanyie kazi. Lakini lingine, nidhamu. Madagascar kwenye michuano hii ya CHAN.
Mechi 7 walipata kadi nyekundu 2. Mechi ya tena Sudan walishinda, walitolewa kwa kadi nyekundu. Na Odhao Dax pia kuna mechi alitolewa kwa kadi nyekundu. Lazima waongeze nidhamu. Lakini timu ambayo mwalimu anapenda wanyumbulike, wakokote sana mipira. Kwenye michuano ya CHAN timu iliongoza kukokota mipira ni Senegal. Kwa wastani ilikuwa inakokota mara 8, yani chenga na dribbling. Ya pili ilikuwa ni Madagascar kwa wastani. Maana nitakutajia desimali, unashangaa kukokota kuna desimali 7.3 kwa wastani, namaanisha kwenye hesabu, lakini ni kwamba walikuwa wa pili kwa kukokota zaidi mipira. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana vitu vingi viudambwidambwi vya kuvipenda namna anavyocheza, lakini pia ni mshindani. Kwa sababu hiyo matarajio ni kuona kama kweli anatua Yanga, basi yale mambo yake chanya ndio yahamie kwenye Yanga. Kwa kina Peodoh Pacome Zouzoua ni mamasta wa kudribble, Celestin Ecua mafundi wa pasi hapo unazungumza Mohamed Doumbia Momo, unazungumza kina Mudathir Yahya Bas, Duke Abuya, unazungumza kina Lassine Kouma. Mbele pale wanapokuwa kina Mantasoa wapo kina Clement Mzize Walid, yupo Ende Bobo Boyeli, yupo Prince Mpumelelo Dube, wale wa kupanda panda wale mabeki wa pembeni kwake ndo alikuwa akitumia sana. Unawakuta wapo akina Israel Patrick Mwenda, lakini vile vile unakuta Shadrack Sakaboka, Mohamed Hussein Shabalala katikati kwa kina Nante Naina, kwa kina Rasimba, shinda mechi 9 sare 1 katika mechi 10. Lakini kwa nini tetesi zinahusisha makocha wengine akiwemo Rakotondrabe? Ni juu ya aina ya mpira ambao umeshuhudiwa katika baadhi ya mechi za Yanga chini ya Romain Folz, ndio inaelezwa. Sasa huyu Rakotondrabe, kocha wa timu ya taifa ya Madagascar katika michuano ya CHAN ya hivi karibuni, mchezaji wa zamani wa katika ligi kuu ya Madagascar, yeye soka lake imethibitishwa hivyo katika michuano ya CHAN kwamba timu anayoongoza inamiliki sana mpira, timu anayoongoza haipaki basi, muda wote inashambulia bila kujali inacheza na nani. Sasa kwa sifa hizi huwa zinahitimishwa na aina ya mfumo anaotumia Yanga tangu Nabi, Miguel Gamondi, Ramovic, lakini pia Hamdi Miloud. Cheza yao baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo wale wa ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Na wakati mwingine unyumbulika inakuwa 4-3-3, 4-4-2, lakini kikosi mpangilio mama huwa ni 4-2-3-1. Sasa Rakotondrabe naye cheza yake mara nyingi ni 4-3-3, ndio mfumo wake ambao unaweza ukanyumbulika ukawa 4-2-3-1, kwa sababu tunaposema 4-3-3 baada ya kipa ni kwamba ni walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Kunakuwa na mbadilishano wa nafasi, unaweza kufanya mnyumbuliko mwingine kama huo wa 4-2-3-1. Yawezekana kwa sifa hizi zinaweza zika sababu ya wao Yanga kuhusishwa na Rakotondrabe. Lakini kubwa zaidi kwenye michuano ya CHAN, timu yake ya taifa Madagascar haikuwa ikipewa nafasi kubwa ya kufika mbali sana. Naposema mbali sana maana yake ni fainali. Madagascar walifika fainali katika michuano ambayo kulikuwa na mataifa yenye majina makubwa. Unazungumzia timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unazungumzia mabingwa watetezi Senegal walikuwa, maana sasa hivi mabingwa ni Morocco. Unazungumzia Angola, umeshaona, lakini unazungumzia wenyeji, kwa sababu wenyeji wana faida ya ziada, mchezaji wa 12, shabiki. Unazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda. Lakini mwisho wa siku fainali walikwenda Madagascar, fainali walikwenda Morocco, wakafungwa 3-2. Maana tulipofika fainali baadhi ya watu wanaona labda Morocco atashinda kirahisi sana. Haikuwa hivyo, mechi ilikuwa tough. Mwishoni wakaja kupoteza kwa mabao 3-2. Mechi ilikuwa na ushindani sana. Aliyekuwa akiwaongoza ni yeye Ramud Rakotondrabe. Timu yake ilikuwa ikipiga pasi nyingi, umiliki wa mpira takriban asilimia 47.3 wastani. Ilikuwa inafika sana kwa wapinzani kiasi ya kwamba haishangazi kuona akihusishwa na klabu nyingi. Yanga ni miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa zikihusishwa, lakini zipo klabu nyingine nyingi zimekuwa zikihusishwa naye, nyingine nchini Kenya, hapa hapa Tanzania, mbali na Yanga Simba walishatajwa, lakini kuna klabu nyingine nje ya Tanzania na baadhi ya timu za taifa. Hii ndio sababu kuona kwamba anahusishwa na Yanga, ni kwa sababu ya vijisifa ambavyo bila shaka kwa kilio cha Yanga cha baadhi ya mashabiki wanataka pira sambusa, pira biriani, wakati huo washinde, basi yeye he can fit the bill, kwamba anaweza kawa ni sababu mojawapo ya kuhusishwa.
Umewaelezea vizuri hapa Watanzania pengine wanachotaka kutamani kujua zaidi, uwepo wa wachezaji ambao wapo hivi sasa Young Africans na mfumo ambao umeuzungumza wa Rakotondrabe, pengine kuna kitu kinakwenda kuwa cha tofauti.
Kama ni kweli, msisitizo, maana ni tetesi, sio rasmi, hakuna taarifa rasmi ya Yanga, hakuna taarifa rasmi Ya Rakotondrabe kwamba sasa mimi niko Yanga, ila tetesi. Tetesi huwa ni mwanzo wa habari, lakini kwa sasa lazima tuitreat kama ni tetesi bado. Pengine tukimaliza mazungumzo atatambulishwa, huwezi jua kama ni kweli. Lakini kiufupi, namna alivyokuwa akipanga kikosi chake cha Madagascar, nimekwambia baada ya golikipa Michel Ramandimbisoa wa jina wangu ila tu mimi ni Ramadhani Mbwaduke, wale yule Ramandimbisoa wana mambo yao. Anyway, sasa huwa anakuwa na walinzi wanne, viungo watatu, alafu washambuliaji watatu. Average position kwa wastani ilikuwa inaonekana katika baadhi ya mechi kwenye kucheza, ilikuwa unamuona mshambuliaji kinara. Kwa mfano katika baadhi ya mechi Mantasoa ndo anakuwa mbele kutoka katika wale washambuliaji watatu, anakwenda kwa kupambana na mabeki wakati wa timu pinzani, yani mabeki wakati namba 4 namba 5 Mantasoa. Lakini wale anazungumzia wale watatu, wa kulia naye anakwenda kuungana naye kule, anakuwa nyuma ya mshambuliaji kinara, anakuwa kama second striker. Lakini mwingine ni nani? Sisi nikwambia 4-3-3. Hawa wa pembeni, viungo watatu hao wale wa pembeni. Sasa nazungumzia hapa katika baadhi ya mechi kulia katika hawa viungo watatu, kwa maana yuko 4-3-3, nazungumzia tatu ya nyuma sasa. Kulia nahodha Dax anaenda kuungana kule kule mbele. Kushoto kuna mwamba mwingine Lalaina anakwenda kuungana kule kule mbele, wanakuwa ngapi? Wanne. Beki mbili wao kwa wastani anakuja katika mstari wakati wa uwanja. The rest akiwamo winga wa kushoto anakuwa na drop, aendi kule, yani katika wastani, nafasi ya wastani hawi kule na wale wengine, anakuja nyuma ya mstari wakati wa uwanja, anaungana na kijiji kingine kufanya wao wawe na wachezaji wengi karibu na kati ya mstari wa uwanja, lakini mbele wanakuwa wamestation watu wanne kwa wastani. Nazungumza wastani maana mtazamaji wako mwingine atasema mbona ukitazama tunazungumza nafasi kwa wastani. Matokeo yake ni nini? Ni kwamba inampa nguvu anaposhambulia, anakuwa na idadi ya kutosha, kwa sababu hao wanne wanapata support sasa kutoka kwa hao ambao unaona wako karibu na kati ya mstari wa uwanja wanapopanda. Wanaposhambuliwa wao, kwa sababu wanakuwa karibu sana na kati ya mstari wa uwanja, huwa wanafanya kazi kubwa ya kukimbia kwa kasi kurudi nyuma kwenye nafasi zao kuhakikisha wafunge milango. Uchezaji huu kwake yeye unanakshiwa na kasi kwa kila mmoja uwanjani. Timu yake bila shaka kwenye drills zao, kwenye mazoezi yao, huwa kila mchezaji ile tunasema physical fitness, ule utimamu wa mwili unakuwa hali ya juu, kwa sababu wanakimbia sana. Na sifa ya timu yake kwa mfano Madagascar kwenye michuano hii ilikuwa ni kwamba wao kadri muda unavyokwenda ndo wanakuwa na kasi zaidi. Yaani matarajio si kwamba iwe kinyume chake, muda unavyokwenda mwe mnaanza kushuka chini, wao ndo wanaongeza kasi zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine wanakwenda kupata matokeo kuelekea mwishoni mwa mchezo. Ni aina ya mpira ambao kwa Madagascar alikuwa anafanya vizuri, japo wachezaji wake hawana majina makubwa sana. Hasa akitua Yanga kuna stars katika kila nafasi, wachezaji wenye profile kubwa, wenye wasifu mkubwa. Endapo wachezaji wanakamata mipango yake halafu wanatekeleza kile anachoelekeza, unaiona Yanga inaweza ikawa kwenye eneo chanya. Ni kali sana katika kushambulia, lakini katika kurudi kuhakikisha wanakuwa salama. Miguu, kila kitu perfect, kila kitu 100, hapana. Madagascar vivyo hivyo. Si ndio maana wakuwa mabingwa maliza, lakini wamefika finali. Kwanza kwenye kushambulia yuko vizuri. Mechi 7 walizocheza, kwa sababu katika michuano ya CHAN tunafanya kipimo hii michuano ya CHAN ambayo yeye aling'ara sana na timu yake. Walicheza mechi 4 za hatua makundi, walikuwa kundi B kama unakumbuka na Tanzania, walikuwa na Burkina Faso, walikuwa na Jamhuri ya Afrika ya Kati, walikuwa na Mauritania kama unakumbuka vizuri. Wao na Tanzania waliqualify kwa robo finali. Tanzania aliongoza akishinda zote, wao walimaliza nafasi ya pili, walifungwa na Tanzania, walitoa sare ya bila bila na Mauritania. Kwa hiyo walimaliza na point 7, wakasonga mbele. Robo finali tunajua Tanzania njia yao walikwenda kukutana na rungu la Morocco, safari ikaishia pale robo finali. Wao wakaenda kukutana na Kenya, mechi na Kenya wakasonga mbele, wakaingia nusu finali. Nusu finali wakakutana na Sudani, wakasonga mbele, wakaingia finali, ndo wakacheza dhidi ya Morocco. Sasa ukifuatilia kwenye hizi mechi 7 walipiga mashuti 77 kukuonyesha namna gani wanashambulia sana. Maana hapo ni wastani wa mashuti 11 kila mechi. Lakini kwenye mashuti ya 77 yaliyolenga lango ni mashuti 22. Sawa? Wakafunga mabao 9. Ikawa ndio timu ya pili kufunga mabao mengi katika michuano. Morocco aliongoza mfunga mabao 13, wao mabao 9 wa pili. Lakini katika hizi mechi 7 wakaruhusu mabao 7. Kwa hiyo kwa wastani walikuwa wanaruhusu bao 1 kila mchezo. Sasa udhaifu unakuja wapi? Kwanza mfumo wao kujilinda hauko vizuri. Wao ni wazuri wanapokuwa na mpira, Kwenda kukuataki, kukushambulia, na wanavutia mno. Wachezaji wake wengi wanajua kutunza mali, yani akiwa na mpira hawachakaliki chakaliki tu ovyo ovyo, inapita kwenye njia. Hayo yote ni mambo mazuri. Changamoto ni kwamba wakishambuliwa wao wanafikiwa kirahisi sana kwa golikipa wao Ramandi Mbisoa. Sio kwamba wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 7. Lakini wao walifunga mabao 9 kwa kupiga mashuti mangapi nimekwambia? 22 ya kulenga shabaha kati ya mashuti 77. Lakini wao mashuti ya kulenga shabaha wapinzani waliocheza nao, yani Tanzania, Mauritania, Sudani, Kenya, Afrika ya Kati, Morocco kwa ujumla wake walipiga mashuti ya kulenga shabaha 35. Kama yote ingekuwa mabao, manake wao wangefungwa goli 35, wamefunga goli 22. Kwa hiyo wakati tunamfagilia kwa mambo yake mazuri.